Baada ya kufika Madina alirudi tena kutembelea mji wake wa nini? Wa Maka. Alikuwa anaupenda sana. Kwa sababu gani apende mji wa Maka? Mwenyezi Mungu tayari kwa shamwambia wa hadha albalad amin. Ninaapa tena katika huyu mji wa Maka ambao wewe Nabii Muhammad umepewa utume. Kwa sababu amri haikumwambia kuishi tena pale, anakuja anatembea pale Maka, anarudi tena Madina ambapo aliambiwa kuishi huko. Watukufu wa Islam, si kwamba tumekutupilieni, si kwamba tumekuacheni. Siku moja Nabii Isa aliwaambia wafuasi wake ya kwamba malisikia kwamba mimi naondoka zangu, lakini naja kwenu, kama mngalinipenda mngelifurahi, kwa sababu ninakwenda kule ambako nimelazimika kwenda. Msifikiri ya kwamba nitakuacheni yatima nyinyi, lazima huyo msaidizi atakuja kwangu. Kwa hiyo hata sisi kama tunakwenda, tunaamini mwalimu mkuu yuko hapa, anaaminika na anajua kile ambacho Mwenyezi Mungu alichomlazimisha kukifanya. Kama mwalimu yuko hapa, ninaamini kutokana na ile kauli yake aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Nafikiri ndio ile ambaye anafanya nini? Anaisimamia. Japo tumeshindwa sisi, inaonekana sisi wa bora. Mbora wenu yule ambaye moja akaisoma Qur'ani na akafanya nini? Na akaisomesha. Hivyo tu ndio maana siku ya leo anatuambia tena Mtume rafiki bora nduguye akamfahamisha mwenzake. Hilo ndilo sababu la sisi kutuona siku ya leo hapa, japo hatujawa na muda wa kutufanya tuongee sana yale yote tuliyoyaona, kwa sababu Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomtoa katika msikiti mtukufu Masjid al-Haram akampeleka Masjid al-Aqsa huko Palestine, anasema Allah, tulitaka kumuonesha alama zetu na utukufu wetu, mpaka akamchukua akamletea kipandwa akakwenda mpaka mbingu ya saba. Kisa mnakijua nyie. Hivyo na sisi kwa yale ambayo tuliyaona, tuliyofundishwa, ilikuwa inabidi tufanyeje? Tufahamishane. Mtume alipotoka kule Miiraji alifika pale pale, alianza kuwafundisha watu wa Maka na kuambia yale yote aliyoyaona, na hapo akapigwa maswali. Hasa ukisema tubidi na sisi tuongee, itabidi mtuulize yale ambayo hatutoweza. Ndio maana muda hauturuhusu, lakini tumelazimika tu kuja kuongea na nyie japo dakika mbili tu tatu. Na kabla hatujasahau, moja miongoni mwa harakati ambazo tuko nazo kwa leo na tulipenda tuzichangie ni kwamba siku ya Ijumaa huwa tunaizungukia misikiti. Ijumaa tu asubuhi tunaizungukia misikiti kwa wale wenye mida, kuanzia saa mbili, saa mbili na nusu msikiti mnatoa vile vitu vyote. Haki ya Mungu mnakuta episeli ya pata hapa, udongo umejaa. Mkija kutoa hivi mtihani, mtu amevaa juba lake lizuri jipya la elfu makumi ngapi kama laki na kitu, na kweli imechafuka hiyo siku. Umetoka katika nyumba ya Mungu nasikitika. Haipendezi. Kumbe tukasema maadamu tunafanya hivyo ni jambo la kheri, kwa nini tusichangie na wale mama zetu, ndugu zetu, wazazi wetu ambao tumeishi nao katika jambo la kheri na bado wanadumu tena vile? Kumbe heri tufanyeje? Tufahamishane. Sio tunafahamishana tu ni dawa, sijui kwenda kama ni mashirahamu ndio yamedumu kwa sasa Bujumbura na mengine. Kwa sababu asizungumze mtu kwamba sikujua, hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao anasema wataulizwa hiyo siku ya Kiyama. Watasema Mungu, sisi tulikuwa tujui, hatukuona watu wa kutufahamisha. Wataulizwa watu, alam ya'tikum rusulun minkum, hivi hamkuonaga mitume wakuja kukufahamisheni? Wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanakifafanua. Kama waliona mitume watasema tuliwaona. Kwa sisi ambao tukuona mitume tutakuwa na hoja, Mungu atukuona, lakini atatuuliza Mwenyezi Mungu, walimu hawakuwepo? Tutasemaje sasa? Au hamkujua? Kama tulijua tutakuwa tuna la kusema, lakini kama ujumbe mliupata tutakuwa hatuna nini? Hatuna hoja. Ndio maana Mtume Muhammad salama ananukuu maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Kuna watu tunaisoma, mwalimu ameingia na kutana, kuna swali tuko tunaambiwa hapa hivi, kuna kipindi unaisoma Qur'ani alafu unafanyeje? Unaisahau.
Sikilizeni Mtume, hadithi ambayo nilikuwa niko na nyinyi mahajati na mashehe mshakuwa mbali mnatuzidi. Mshakuwa katika juzu la 10 na ngapi na 20, siku hatufikaji. Walimu wakubwa wakubwa ndo wako huko. Sisi tunasomesha wale waingia dini. Moja miongoni mwa hadithi ambazo tuliisoma jana ni kwamba Mtume Muhammad anasema hivi, yule Muislamu atakayeisoma Qur'ani bahati mbaya akaisahau atafufuliwa akiwa ni mkoma. Miongoni mwa wale wanaingiaga dini katika kusomesha ilikuwa imefika aridhi. None mwalimu jewe ya indi anasema Rubinas je naibagie niki Rubinasi ya indi akanionyesha na akasema alikuwa anamaanisha ni Rabbinas. Waibagie nikapata nakumbuka ile hadithi nikaanza kukumbusha. Tujitahidi. Mbona vitu vya vyama tunaingiaga sana, tunavika mpaka mimbo yote mpaka mtu anajua mimbo ya vyama vyote. Qur'ani nayo tena ndio ambayo tunasali nayo kila siku, Rabbi Nasi anaisahau. Mtume anatuambia atakayesahau Qur'ani basi huyo ni kwamba atafufuliwa akiwa mkoma. Wafasiri wa hadithi wameifasiri tofauti. Mmoja anasema ya kwamba maana ya neno hili mkoma, Mtume alikuwa anamaanisha kwamba atafufuliwa akiwa ni kipofu. Aliyesoma Qur'ani akaisahau. Sio tuna macho makubwa makubwa, lakini kama ulisahau Qur'ani utafufuliwa akiwa kipofu. Mwalimu tuombe tu zile kubwa kubwa zile mnaombeaga zile.
Wakija na bilio ya maji, mwalimu nisomee, auone hata chochote, ila kule wanapeleka bahasha.
Mwalimu sisomi tena maji. Ngoja nikuibie siri. Nilikuwa na tabia kusomeaga. Hao watu wengi wanajua nilikuwa nikiwapaga maji, lakini hivi siwapagi. Miongoni mwa watu hapa hapa wanajua, wakitaka sasa nikawataja. Mtu kila siku kasenki anakuja. Leo nimempa kasenki. Aliyamaliza yote. Kuna pesa alikuwa anayauzisha. Kikombe maji ya dua yako bei, si mnajua? Kikombe maji ya dua. Mwalimu alikusomea bure zaidi ya 10,000 na ngapi kasenki umeuzisha wewe. Tena ule mwalimu wako haumpi hata. Mwe mnaonea huruma. Walimu wa Qur'ani wasaidiwe, wana shida hawa. Walimu wa Qur'ani wana taabu. Mwalimu mzima anapanga nyumba 70,000. Kama anampa hela nyingi ni 50,000. Hizi shilingi zitoke wapi? Kesho mje mnakutana mwalimu amekusanya busaka anajengea. Ule mwalimu ni mwizi. Si ndio mnamfanya awe mwizi lakini. Wakimfukuza eti wenye nyumba hawana imani. Sana panga. Ukitoka 500 kako mwisho wa mwezi unakapigia kelele na maneno mengi. Ule mwalimu si ndio tunamweka? Anawekwa na Mungu. Juu ukitaka kufanya ile 500 ataishi, usipani ataishi. Ingekuwa tunajua ubora na umuhimu wa Qur'ani, hata mtu yuko na 10,000, kila mtu angejiweka tu akilini mwake, kila mwisho wa mwezi nitapana 10,000. Mwalimu naamini alikuja hajanywa hata maji ya kunywa, na akitoka hana mpango wa kwenda kunywa sehemu. Kesho kwa atakuwa na nguvu ya kurudi. Ndio maana wengine tunashindwaga, lakini ala tuwezeshe tu turudi katika uwanja wa masomo, maana kwenda kwenda huku kunatusumbua sana. Kiukweli tunasema ya kwamba tuache hii tabia kwenda kwa wale waganga ndozi. So kama nimekuja kusema wachawi, hapana, nishawaacha wachawi. Nimewaacha kabisa. Sababu na wao kidogo wamepunguza, unaona? Ile tabia wameiacha. Unaona, nimewaambia sana, nimewatolea mawaidha, mwalimu anasomesha uchawi, wameacha. Hata mimi wanigusi tena. Ala walinde kabisa. Lakini hawa soma Qur'ani, tuache hii tabia. Tena kama unamjua mchawi, sio ndio unaona watu wanapita, ule ni mchawi? Hapana. Labda nilikuwa mchawi zamani nimeacha. Kutubia si vinakuaga jameni. Walipita makafiri na wanafiki wengi kama Umar ibn Khattab. Mwalimu, nimechukua muda wako ya haki. Alikuwa ni kafiri mbabe katika ujahilia, mpaka anakuwa akipita pale watu wanaogopa, wanajificha, walimu wanakimbia. Lakini alipokuwa Muislamu vile vile alikuwa mtu mzuri. Kwa nini wachawi wasiache? Wanaacha na wao. Ndio maana mnasikia mtasikia msikitini eti wachawi. Tumeacha kabisa. Kwa sababu nao wametuacha, wametubia. Na kama wana uchawi wanajiwekea tu, hawatugusi. Mwalimu sana wamgusaji tena.
Huwezi ukajua ni siri zao.
Sasa mwalimu anakugusa umekuwa nini sasa? Lakini Mungu sasa ni sababu yeye ndo tabibu wa matabibu. Wallahi, nenda barabara ya 24, nenda barabara ya 10, hapo unasema ni kwa waganga.
Sasa uliwajuaje kama na wawendaki? Ni kwamba tunajuana, eh? Ni kwamba barabara ya ngapi wapo wamejaa. Mwalimu haendagi yeko, lakini Mungu ndo tabibu, anamtibu kisirisiri tu, anafanya nini mengine. Na leo umemroga unasema leo atakufa, kesho madrasa ananukia, anatoa tena kisomo. Lakini japo tunafanya hivi jamani, ama swala zinahitajika kwa ule mwenye muda maskini. Kama Ijumaa ijayo tutakuwa tuko Kiange, Masjid Takwa, najua msikiti wenu ule. Tunafanya usafi, mnatokea tena pale mnaambizana, ni bora. Ama ziko nyingi sana. Mashirahamu tunaendaga tena tunapituana tena, unasema nikichelewa atanikata amani. Hivyo fikiri kama Mungu anaweza kukata amani na yeye. Jifikiri usahau Qur'ani, ufufuliwe uko kipofu. Tutamuuliza Allah, mbona nilikuwa hapo awali nikiona, lakini leo nafufuliwa nikiwa kipofu? Mungu anasema hivi, vile ulivyopuuzia utajo wetu, ulivyopuuziwa aya zetu, na sisi leo tunafanya nini? Tunakusahau. Tulisahau na wewe. Kilichoko hapa ni mimi na wewe kumwomba Mwenyezi Mungu afanyeje? Atusaidize tuwe wenye kukumbuka. Na kila siku tufanye nini? Tuweke juhudi kubwa. Tumeonana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini atakapopenda Mwenyezi Mungu tutaongea tu siku ya siku, na tutakukaribisheni mje muone waingia dini ambao tuko tunashinda nao kwa baadhi ya siku. Mje mtutembelee vile vile vijana wenu na mengine mengi muone ambao tunayafanza insha Allah kwa niaba yetu, kwa faida yetu sisi. Ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.